Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumbe licha ya ZARI the Boss Lady kuwa anatumia ile diet ambayo kazi yake ni kusafisha utumbo na kukaa sawa.
Ya ili aonekane kuwa modo misi.
Lakini vile vile kumbe na mazoezi unatakiwa ufanye Okay.
kama kawaida. Unajua sasa hivi ni likizo.
Kwa kumbe Mi kitu ambacho nimegundua kumbe kunywa tu ile diet au kutumia tu ile diet
Kuna kalikizo fulani hivi. Okay.
haikusaidii wewe kukonda.
Au unaweza ikachelewesha kwa sababu alisema kwamba inafanya kazi vizuri lakini polepole.
Unaweza kuchelewesha. Slow slow.
Okay. Kwa maana yake inahitaji tena ufanye mazoezi ili uweze kupunguza uende kwa spidi.
Mazoezi. Sasa tudada twingi aga hatuwezi mazoezi.
Mazoezi changamoto wengi mno ndugu yangu, mazoezi hadi wanaume tunashenga mazoezi.
Hadi wanaume. Hata wewe huwezi kufanya mazoezi.
Ya mazoezi mimi labda kukimbia ndo kidogo huwa najitahidi, lakini mazoezi kunyanyua vyuma kufanyeje, hapana, siwezi. Siwezi kabisa kwa sababu naweza nikafa bure, muda wangu hujafika. Kwa kama ZARI si unaona ZARI huwa anaenda kucheck check tu ni mazingira afu anarudi nyumbani.
Kwa unashindwa na mwanamke. Unashindwa na ZARI. Anafanya mazoezi kabisa.
Maana chuma kabisa ananyua hivi. Au yale ya kukimbia kimbia kwenye vibaskeli nini?
Mimi nilimuona kabisa anapiga chuma.
Kwenye vibaskeli eh?
Chuma kabisa.
Basi huyo mdada kumbe anaweza kumkaba. Sasa alivyo na mwili yule sasa kimkaba hata Diamond anaweza kanyoka hivi. Sasa kama mtu anapiga chuma, Diamond analia kwa ZARI, anapigwa kabisa. Ni hatari.
Kwa hiyo mtu akinyanyua tu chuma anakuwa na nguvu za tatu.
Maana anakuwa na nguvu, yani mkono akimkandamiza hivi, Nasibu niambie Wema ni nani? Diamond anaanza kunyoka anajitetea. Sasa nishagaachana naye, nishaachana. Mbona alienda akaanza kuongea kwenye anakulizia wewe kwenye kipindi chake cha Kuku Swema, alikuwa anamuulizia Zuchu kwamba mnamuongeleaga vibaya na Zuchu akasema kwamba huwa unamuongelea fresh. Maisha yenu ni kama movie.
Mnaongeaga nini?
Maana bado unamkumbuka, kwa nini wasimlega wakina Zuchu? Bado unamkumbuka eti? Kwa Diamond anaanza kujitetea, mna yani maneno ya watu wabaya duniani. Kwa maana yake Mondi anamuogopa sana, anampenda pia na akimsalia Mondi mbona ananyoka.
Akikusikia.
Watu wabaya wananisingizia mama. Mimi sijawahi kufanya hivyo mimi.
Hapo umekandamizwa kwenye ukuta.
Hapo amemniga kwenye godoro hivi, anataka kunyonga mimi. Mondi anajitetea.
Bwana, hebu tuangalie hapo Wema bwana akifanya mazoezi.
Hamis nani ZARI?
Jamani. Sasa wewe.
Wema afanye mazoezi.
Wewe umemwongelea Wema eti hebu niambie Wema ni nani kwako?
Huyo ni ZARI the Boss Lady.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ZARI the Boss Lady akiwa na mtoto wake wapo gym bwana.
Yeah.
Wakifanya mazoezi. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona kabisa anajiweka fit.
Yuko fiti.
Kumbe akija kurudi Tanzania ameshakuwa kama modo kama kawaida.
Yule anataka tengeneze shape fulani ambayo itakuwa ni tishio. Kwa sababu unacheki nyuma alivyo, majali watu wanasema inshallah, mashallah. Yaani mtoto huko nyuma kidogo katuna, alafu anachopigania ni kupungua tumbo. Yaani tumbo nini, yani ile dogo afu kunyuma amwagikie, yani kama ndege tausi. Yaani akisambaze mkia wake.
Walikwambia kwamba anataka apunguze tumbo.
Sino, ndo wanawake wengi wanachokitafuta, yani tumbo liwe dogo afu huku amwagikie kama nyigu, alafu hapa katikati mwembamba huku juu kawaida, na ni namba 8. Yaani ukicheki tu hivi unasema namba 8 hiyo. Sio mtoto namba 6.
Kwa hiyo kumbe wanawake wengi unene wao huko kwenye matumbo.
Hapa tumboni ndo panaharibikia.
Hapa sasa kweli mbona
Hata akivua anakuwa na kitambi si mwanamke.
wanawake wengi sasa hivi mbona wana matumbo?
Sijajua ni nini ndugu yangu, labda vyakula sana, machips. Siku hizo kila mtu anajifanya ametokea kijijini kule ndani kule kwao kule Uyole kule mbali kule Mbalizi Mbeya huko, anakuja mjini. Mimi silagi ugali.
Unataja majina mengi ya kijiji.
Sio sisi kidogo tushatembea tembea miji mingine huko Mbalizi huko Mauyole huko Iringa huko ndani ndani huko. Kwa anatoka kule kijijini alikuwa anakula ugali maharage nini, vyakula vya asili vile vya kwetu. Akija mjini mi chips, mi silage nini, anakuwa anakula machips alafu unajikuta mtoto watu anachanika, ananenepa ovyo. Kwa hiyo ndio unene wengi siku hizi madada wa mjini, kwa sababu vyakula wanakula machips, mayai, nataka kuku, nataka kuku wa kizungu ne, kwa sababu amepata tu mshikaji ambaye ana vipesa, ana nafasi ya pesa. Kwa hiyo ZARI yuko bana anafanya mazoezi na mtoto wake.
Yuko anafanya mazoezi na mtoto wake. Naona Asa mtoto yuko pale alafu tumbo liko nje.
Umecheki kwanza alivyojiachia huko hivi. Alafu kwanza tu kunyuma huko hivi kanaonekana dikata fulani hivi huko nyuma. Nimechunguza.
Alafu mtoto ano
Mtoto yuko anajifanya yuko busy na mazoezi alafu ni Pinto ambaye amekabidhiwa ulisi. Pinto yule si, ni Rafael au Pinto?
Sema huyu hapa.
Atakuwa ni Pinto.
Mi aga nawatofautisha kwa nini ule mdomo.
Mdomo.
Unaona?
Yule kama mdomo wake una kiama. Lakini ni Pinto huyo.
Ya huyu atakuwa ni huyu ni Pinto mwenyewe.
Atakuwa ni Pinto.
Pinto. Sasa ZARI bwana, au unajifunga hata vitenge bwana.
Sasa so wazungu ndugu yangu, sisi mama zetu Kwa sababu ZARI, alafu ZARI anazunguka hivi nini, unamcheki, ucheki nyuma hivi nini.
Hata kama ni wazungu ndugu yangu.
Yaani yeye mwenyewe anaonyesha kwa makusudi alafu yuko gym.
Alikuwa anatuonyesha ile tattoo.
Ile kwamba niko hivi alafu yuko gym. Anafanya mazoezi. Afanye mazoezi, anaenda kujisnapchat ndugu yangu. Tusije tukasema anafanya mazoezi, ameenda amempeleka mtoto wake mazoezini, yeye akiwa anajisnapchat
Unajua bwana, hii ngozi ya Kiafrika ni ngozi ya matamanio sana.
sana kabisa.
Kwa hiyo sasa yani labda kwa vile ni uzungu ndugu yangu.
Lakini huenda kwa sababu ya malezi watoto amewalea katika msingi, yani wameshazoea. Kwa sababu unaonaga wapo swimming kidogo, unaona yule dogo Lilikiu ndo ameshacha kwenda kuogelea naye, lakini zamani siku unamuona anapost picha wako swimming wanaogelea, kipindi kina nini bado wadogo. Kwa hiyo walikuwa wanakuwa wanamzoea mama, huwa na yuko hivi, mama yuko hivi na hivi, wameshamzoea. Kwa sababu hata kwenye picha kwenye page yake nguo kavaa mara nguo ya ndani tu yuko kajiachia. Kwa watoto wanapenda wanaangalia huyu ndo mama. Kawaida utafanya ndugu yangu, ana pesa. Wale sio wenzetu ndugu yangu. Sisi huku utakuwa ukae na mama futi 600, yani mbali huko, ukimsogelea tu kwanza, wewe pumbafu naoga. Unakimbia kule unarudi, okay, ulikuwa unafuata nini huko bafuni? Unapigwa fimbo. Lakini wenzetu kule wanajiachia tu, unaona kama mtoto kajiachia ZARI, utafikiri ni mtu na mtu sina rafiki yake.
Anaogelea.
Unaona, ndio.
Alafu unajua ukiogelea nguo inashika maji ile alafu
Alafu akitoka hivi, si hata hivyo hao madogo kule watapata mademu kweli, mbona itakuwa ni changamoto sana.
kwa sababu
Watakuwa washazoea tu, yani wenyewe hata oni kawaida. Mama tunamuonaga anaogelea huko sisi tushazoea. Hatusumbuliwi na mademu. Nini mama wanamlilia watu akina Mondi huko analia, afu leo mimi nije nivuruge na mtoto wa kike mdogo. Hapana, kawaida sana. Ni hatari.
hatari sana bwana. Sema ndio hivyo uzungu ndugu yangu.
Mambo ya utafanyeje? Na kina Tifa na kina nani? Tifa naye atakuwa na tabia, atakuwa anaogelea hivyo anajiachia, wakina Nila wanamuona kadada hapo anaogelea. Uzungu mwingi kwa sababu inabidi anapokuwa tu hivi anafikisha miaka fulani za kujiachiachia arudi huku Bongo Land kwa sababu kidogo
Huko Bongo le ndogo ni futi futi.
Yaani uko unaweza kaogelea ovyo ovyo, jiachie si nini kaka na kuona umejiachia. Hapana, so inabidi unakuwa na uoga uoga fulani. Lakini kaa kule atazoea, atakuwa tu anaenda kuogelea fresh japo atakuwa na nguo za ndani, lakini ile kujiachia sisi kwa sababu mtoto nataka kiko pembeni hapo anaogelea, yani sasa jamani mbona hivi lakini Mondi atasema mna kawaida, usema mamake mzungu yule, kashi kizunguzungu yule. Lakini na wengine tunaona sio fresh.
Yeah, sio fresh. Unajua swala ni kwamba mko wapi?
Nchi gani?
Mko nchi gani?
Mazingira gani?
Mazingira gani?
Okay.
Unajua unaweza hata kaa hapa hivi Bongo. Maisha ya watu wa Dar es Salaam ni tofauti na kule mikoani.
Mikoani sure.
Mikoani kidogo kule kuna aibu aibu sana.
Kwanza watu wanakuwa wanaona, yani wanaheshimiana kwanza. Lakini huko watu shakata lingi karibia wote, yani mtu anajiachia tu nini kwa nini yani vyovyote tu mtu anaingia swimming anaogelea, lakini kule mikoani yani nimemwona anavua nguo kabisa eti anaogelea mbele ya watu wengi. Lakini huko mjini kawaida. Lakini kule vijijini sema yani akienda kule kijijini na kusimulia ashashindikana, siku hizi haeleweki kabisa, anaogelea mbele ya watu 2000, yeye anavua nguo. Lakini mjini kawaida sana. Lakini kule kijijini anaanza kuchukua kama vile tabia yake imekuwa ya ovyo.
Ya ajabu ajabu.
Kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.